Kwambia anaitwa Shigela Mwanalupondije.
Shigela Mwanalipondije.
Sio Lipondije, Shigela Mwanalupondije.
Ah, Shigela Mwanalipondije. Nasema ndo kama ndo mimi sasa.
Ndio jina langu hilo.
Sawa, sawa, sawa. Mwaka uliozaliwa?
Mwaka. Sasa mwaka unahusiana nini? Si jina, sensa si ni jina tu.
Yaani umri wako hakuna cha jina. Hebu toa maelezo yaliyo kwa sahihi.
Na miaka 14.
Bana nimesoma. Sawa. Mimi serikali sawa, hawajakosea mimi kunifikisha hapa mpaka tulipofikia. Huyu miaka 14, miaka 14 kaitwa wapi? Miaka 14 si umri wa kutokubalee huu. Haya, huyu mtoto umemtoa wapi?
Sasa wewe ndugu yangu.
Mwanalipondije, Mwanalipondije. Tutakosana. Sawa. Mimi nimeagizwa na serikali.
Bwana kidole. Yaani kidole na sura yangu ndugu yangu viende mbali.
Haya, sawa. Basi tufanye peni.
Na miaka 30
Sasa muongee ukweli jamaa. Alafu mbona mnapenda kuidharau serikali kwa nini?
30 kitu. Bana hebu andika bana, ondoke haraka haraka.
Ah!
Mambo unataka kuleta mambo ya ajabu ajabu hapa bana.
35. Sawa.
Andika haraka haraka bana.
Hospitali gani ulizaliwa? Ni sensa.
Chini ya mti.
Chini ya mti.
Toba.
Mama hapo, jina lako?
Mama Njerekera.
Mama Njerekela. Ah, Njerekela na huyu. Ah, jina lako bana. Mpaka nani hapa nimekosea.
Jina langu la nini ukaliloge au?
Serikali bwana nipa kazi ngumu sana. Hivi ndo ni kweli kabisa Watanzania tujasoma. Jina lako wewe.
Mimi.
La uliozaliwa nalo.
Sasa hapa nimepata jibu. Ina maana kwamba wewe umekuja na sera zako za kwamba unaandika sensa, kumbe unataka jina la mke wangu. Kwa nini usianze na mtoto, ukaanza na mwanamke?
Tunakuja hatua kwa hatua.
Kelele nakwambia, kwa nini umeanza na mke wangu? Yaani umeanza na mke wangu kwa nini umemwacha mtoto?
Bana wewe taja jina lako, mimi nimeagizwa na serikali. Ehe. Jina lako nani?
Wande.
Hakuna aseme yeye mwenyewe.
Jina lake ni Wande Shige, Wande Joseph.
Sijakuuliza wewe.
Kwa muamini mume wangu.
Wande nani? Wande G Joseph. Sawa, sawa. Na mtoto anaitwa nani?
Maliza kwanza kwa mke wangu. Mbona hospitali umeuza kwangu mimi hospitali na kuzaliwa unazaliwa wapi?
Ah, unaniletea ngolo wanje sasa.
Maliza na huku sasa.
Haya wewe una nani hospitali?
Wande so wewe.
Ah, Wande. Ah, Wande umezaliwa hospitali gani?
Mwananyamala.
Mwananyamala. Mlikutana kutana vipi kuna mahusiano yenu?
Maswali ya ajabu hayo. Tena nikwambie mwanangu ukome. Sawa? Nakufanyia mambo ya ajabu, nakuvuruga mimi hapa wewe. Kaa kimya kabisa. Maswala ya mahusiano yanakuja yanahusiana nini na mimi na mke wangu hapa? Andika mambo yako ondoke hapa.
Sura yako yafanana panyarodi, eh? Wewe mwanao anaitwa nani? Mtoto jina lake anaitwa nani?
Lupondije.
Liponi. Ah ah. Liponi.
Baba yangu mimi nimempa jina la baba yangu huyu. Sasa unakataa nimempa jina la baba yangu mimi.
Unakuza unajua una akili sana wewe. Wewe nikupanguse kwanza.
Unani bila macho yake unanipaka manini? Unani bila makisho wewe?
Akili nikupanguse.
Kangu unanipaka manini usoni huyu?
Lipondije nani?
Eh?
Lipondije nani? Huyu mtoto.
Maganga.
Maganga. Sawa. Alizaliwa mwaka gani?
Kijana. Jana kazaliwa ujana.
Hivi wewe unanifanya mimi sina akili. Yaani unavyonifanya mimi sina akili na serikali yako unaifanya haina akili na wewe hauna akili.
Nakwambia kazaliwa jana, mbona kwa mpishi mtu kazaliwa lini?
2016.
Ina kuna sita afu. Hey. I say.
Sasa kwa nini na miaka mingapi? Mimi si ndo nimezaa?
Wewe sikiliza mama. Sawa. Mama na baba. Tunachukua muda mimi nahesabu watu. Mpaka sasa hivi nimehesabu watu 32.
Hakuna.
Hakuna sehemu ngumu kama hii.
Na
Mimi ninachokiuliza mujibu kwa usahihi 2012 huyu 2012 huyu.
Nimesema 2016. Mimi na yeye nani kaenda leba?
Ah, 2016, 2016, 17, 18, 19, 20. Miaka minne huyu.
Sasa wewe unamuonaje?
Miaka misita. Ngoja nimkadirie huyu.
kwenda huko unachungulia nini?
Kwanza umekuwa Tyson.
Kimya.
Sasa huku nako kwenda huku nitapigwa kabisa kama shughuli ndio hii. Watu wengine ndio wananipiga kabisa.
Sasa ndugu yangu tumetenga swala watu hawa. Mimi mke wangu na mtoto, naomba ufanye haraka uondoke, si tule msosi hapa.
Ah, hey, mate habari za. Mimi sijaja kula.
Ondoka sasa.
Nalipwa na serikali. Mimi nikitoka hapa naenda kula chips. Mchana nini?
Ndio maana wanaume wa damu nakula vichips mnakuwa vimbaumbau.
Nyumba yenu ni nyumba namba ngapi?
Nane.
Ah bana usinichanganye bana. Mimi nilipotoka nyumba namba 34 hii inakuwaje namba 8?
Nane. Si imerudi nyuma, imegeuza kupinda kwa nani kwa nyuma hivi. Wazali mtali yenyewe alieleweki hili.
Blaza wanichukuliaje? Hivi wanichukuliaje kwani?
Andika uondoke bana.
Na sikutoe jasho mume wangu.
Wewe unachunga chungulia nini vitu ndani kwa watu wewe? Hona una swali, unang'ata pen tu unataka ujiulize maswali, una swali gani?
Eko nimepata. Swali maswali yaishi hapa. Sawa. Kwa kuta mnakula kuta mara ngapi?
Mwanangu. Upo ndije? Yaani tumekupotezea. Unaweza ukaambiwa maswala ya kula mara ngapi kwa siku? Unakuja kujua maswala ya kula watu hapa.
Sikiliza nikuelekeze kitu kimoja.
Mwisho wa siku tutaanza kuulizwa hapa tuhesabu matonge ya ugali.
Mimi ni serikali. Ah, soma tangu ugali. Sawa.
Ndio unakuelekea.
Soma tangu ugali. Soma tangu ugali. Ni swala la kusema kwa sababu hii inaenda kupigiwa bajeti.
Masuala ya kuhesabu sensa ni faida yenu, inaenda kupigiwa bajeti. Sawa. Inapopigiwa bajeti kuna vitu vidogo vidogo vinakuwa vinapunguzwa punguzwa bei, maisha yanakuwa rahisi. Ndio maana wauliza. Na hasa sisi hapo umeangalia hapa, unaona hapa swali la chakula, wanakula kutwa mara ngapi? Uliza hapa, nimeuliza, unakula kutwa mara ngapi? Sema baba, unaenda kusaidiwa.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Nataka nikunyoshe tu. Yaani jambo nikunyoshe jambo zuri. Maswala kutuambia maswala ya budget, wewe sio mama. Mama anaupiga mwingi, leo unaupiga kibao. Toka hapa, naondoka kwako. Nimekwambia ondoka hapa kwangu. Nishakwambia majina, umepata, nimezaliwa wapi chini ya mti, nimekwambia mke wangu tayari.
Sema faza, kwa makini, huyu mtoto huyu afana na jamaa pale nyumba ya tatu.
Unasemaje?
Nimesema tu nani, basi.
Unasemaje?
Hey, hebu mseme mkaniumizia huyu kiumbe hapa.
Unasemaje? Chukua mtoto wako huko njoo.
Nilikuwa natania
Masuala ya ajabu, ondoka, fanya haraka bana.
Sawa basi.
Ondoka hapo, utaacha kiatu ndugu yangu. Ondoka basi.
Sawa. Mko watatu, moja mbili tatu. Lakini nikiangalia hii sura,
Hebu ondoka bana, mjinga nini wewe? Ondoka, masuala ya ajabu ajabu hapo. Kwangu nakwambia hivi, kandae msosi. Akija mtu ajabu ajabu piga chini. Yaani unakula watatu tu. Sikia mwanangu, unakula watatu tu.
Msikia baba eh? Haya twende mwanangu.
Nendeni ndani kwanza. Mtoto ananiambia mimi nafanana wakati mtoto pumbafu huyo, mimi mtoto black kama mimi hapa, mtoto mzuri, mtoto fanya mambo mama watoto.
Tupotezeana muda.
Karibu.
Habari baba.
Safi.
Habari sana. Kwanza nikupe shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Asante. Na mimi si jambo. Bwana, mimi naitwa Mikokoteni Mitumba. Sawa.
Sawa.
Ni mwakilishi, nimetumwa na kuajiriwa na serikali kwa ajili ya kuhesabu sensa.
Sensa ya makazi.
Na sensa ya idadi ya watu wanaoishi Tanzania. Tunachukua hiyo takwimu. Sawa?
Sawa.
Takwimu tunaichukua hiyo. Sawa. Kwa hiyo kuna maswali tunakuuliza, unatakiwa uyajibu ipasavyo.
Sawa sawa.
Sawa? Sawa Faza?
Sawa sawa. Haya, haina shida.
Nashukuru, najua tutaenda sawa Faza wangu.
Sawa sawa.
Maana nimetoka huko nyumba huko. Ni balaa sana. Aisee, nimekuja kuamini Watanzania hawajasoma.
Ndio.
Watanzania hawana elimu. Unamuuliza swali hili anakuja kukuambia hivi. Eti mtoto amezaliwa, imeniuma sana aisee.
Hapana.
Mama ana kazi kubwa sana.
Twende kwenye point kwanza.
Nchi ya waenda wazimu. Baba unaitwa jina gani?
Mimi naitwa Shabani Ndomba.
Shabani Ndomba.
Ndomba au Mzee Ndaula.
Shukuru kwa hilo. Shabani Ndomba hilo, mzee Ndaulo utajua mwenyewe.
Haya, sawa sawa sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Mkeo?
Mimi kwa bahati mbaya mke wangu alishafariki muda sana.
Pole sana, pole sana.
Haya, asante sana.
Kwa hapo anaishi mwenyewe tu eh?
Hapa mimi naishi mwenyewe.
Pole sana ise. Mke amefariki. Mkeo alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Binti Hadija Rajabu Mkupi.
Binti Hadija Rajabu Mkupi. Sawa.
Ndio.
Mlibahatika kupata watoto wangapi?
Tulibahatika kupata watoto wawili.
Wawili. Wa kwanza anaitwa nani?
Ila wa kwanza anaitwa Aisha.
Aisha. Aisha Ndomba.
Lakini ambaye sasa hivi ni marehemu.
Amefariki naye.
Alishafariki ndio.
Kafariki. Wa pili?
Wa pili alikuwa anaitwa Hamidu Ndomba.
Hamidu Ndomba.
Ndio.
Yuko wapi naye sasa? Amefariki.
Yeye sasa yeye kidogo alizaliwa na mtindio wa ubongo.
Mtindio wa ubongo.
Sasa mama yake alipofariki nikaona mimi sio vyema kukaa naye hapa. Kwa hiyo nikampeleka kijijini kwa bibi yake. Kwa hiyo yuko kijijini.
Okay, atahesabiwa huko kijijini, atahesabiwa.
Sawa sawa.
Lakini hapa tumemwandika kama emergency.
Sawa.
Wakisahau idadi tunaiweka. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Mkeo kazikwa makaburi gani?
I see.
Tunahesabu hadi makaburi.
Tatizo ni muda mrefu sana. Sasa siwezi kukumbuka.
Sasa faza sasa msijuaje?
Alizikwa Kinondoni shamba.
Yaani mkeo hujua alipozikwa?
Haya. Kinondoni shamba nakumbuka.
Ukuhudhuria mazishi?
Umeniuliza makaburi gani ndio maana nimeshindwa kukuelewa. Sababu makaburi yako ya Kiislamu na ya Kikristo.
Na makaburi ya Kinondoni. Kinondoni hapa hapa shamba.
Kinondoni shamba.
Alipozikwa huyu msanii mkubwa huyu nani huyu?
Steven Kanumba.
Steven Kanumba. Na wanazikwa watu wakubwa pale.
Ndio.
Kwa mkeo mtu mkubwa alikuwa.
Baba yake Ezizo alikuwa ni mkuu wa wilaya.
Ish. Faza. Mkuu wa wilaya anakaa nyumba kama hii.
Samahani lakini, samahani lakini. Unafanya kazi gani?
Kwa hiyo sasa mpaka kwenye kazi za kufanya tena.
Ili serikali ijue namna gani ya kuweka mishahara kwa wafanyakazi.
Sasa mimi sio mtumishi wa serikali.
Ah, wewe unafanya kazi gani si useme sasa faza?
Mimi mtabibu.
Mtabibu. Dokta.
Dokta.
Muhimbili au?
Ni dokta wa private. Yaani hospitali za kawaida, sio za serikali.
Cheti unacho?
Cheti sina ila kitambulisho ninacho.
Sawa. Andika, mimi naandika kila kitu, maelezo yote unaonipa hapa naandika.
Sawa sawa sawa.
Faza. Kwa nini mtoto wako wa kwanza afariki na mwingine azaliwe kilema?
Sasa ndugu yangu, hii sensa umetumwa na serikali au umetumwa na waganga kienyeji?
Matusi. Unaitukana serikali.
Haiwezekani.
Matusi. Kwa sababu wewe uwezekani mtoto wako wa kwanza afariki. Sawa. Alafu mwingine azaliwe kilema, una matatizo. Sawa. Wewe utakuwa na matatizo.
Kwa hiyo wewe unaingilia kazi ya Mungu.
Sijaingilia kazi ya Mungu.
Kumbe
Sio kazi ya Mungu hiyo.
sasa mimi kufa mtoto na kupata kuzaliwa mgonjwa mimi ni kazi yangu?
Okay. Haya, tuachane na hayo. Sawa. Matunguli yako wapi?
Ha? Wewe bwana, nisikilize.
Sura yako inaonekana ya kichawi chawi. Wewe mchawi, mchawi.
Nisikilize bwana. Nisikilize.
Kwanza subiri kwanza. Mkeo kafariki, nimekuhesabia. Sawa. Mtoto wa kwanza kafariki. Wa pili utindio ubongo sijui wewe mshirikina.
Tunaona.
Faza sema ukweli mshirikina. Na hizi kofia hizi za washirikina.
Bwana nisikilize bwana. Nisikilize bwana.
Nini?
Tusivunjane heshima. Tusivunjane heshima nakwambia.
Ndio.
Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kuhesabu watu na makazi yao. Sio, umeelewa? Sasa mambo ya mtu amekufa lini, kwa nini alizaliwa na mtindio wa ubongo, wewe ni mganga wa kienyeji?
Ndio. Kwa sababu gani? Sawa. Haiwezekani tu mtu akafa from nowhere, Faza. Wewe utakuwa wewe niambie tu kweli, kwa sababu vitu vingine hivi. Sawa, mimi naweza nikaja kanitibu.
Wewe bwana, sikilize. Hebu toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Una mamlaka gani ya kumfukuza mtumishi wa serikali?
Kwa sababu naona majukumu uliopewa na serikali kuja kuyatimiza hapa nyumbani kwangu sio majukumu unayoyaleta hapa.
Ndio majukumu ya hapa yalipo, wameniambia
Haya sio majukumu alio. Sasa wewe majukumu lako kujua ni mwanangu mimi amekufa na nini, wewe mwanangu kwa nini amezaliwa na mtindio wa ubongo? Ni jukumu lako hilo?
ni jukumu langu, tunajua serikali lazima itambue watu wangapi wamekufa enzi hizo. Sawa.
Nisikilize.
Wewe utakuwa unashiriki kwenye mambo ya kishirikina. Utake tu kuniambia kusema ukweli. Wewe ni mchawi wewe.
Aha. Kwa hiyo kijana unajua sana eh?
Lazima nijue sana.
Wewe unajua sana eh?
Naandika hapa mchawi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi hapa niko Magic House.
Bwana Ndomba mchawi naandika hapa.
Kwa hiyo mimi niko Magic House hapa.
Kwanza unakaa na nani hapa? Kuna mtu mwingine anaishi?
Naishi peke yangu.
Aya. Ripoti kamili.
Wewe kijana wewe. Wewe kijana wewe. Haya, sawa. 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 Wewe umekuja kwa ajili ya kunizalilisha mimi? Sawa.
Sijakudhalilisha.
Sawa. Nenda, nenda.
Sijakudhalilisha.
Si umeshamaliza?
Nishachukua kila kitu maelezo.
Sawa, nenda, nenda.
Sawa.
Nenda. Ruksa nenda.
Naondoka.
Nenda.
Si useme.
Sawa, nenda, nimekuruhusu nenda.
Nyumba namba ngapi? Nyumba namba ngapi?
Aha. Namba 41. Alafu panaitwa Mtakuja.
Ah, pale mtakuja. Labda serikali.
Sawa.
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 Na watakuja kukushika kwa sababu ya uchawi wako.
Sawa.
Haya. Alo. Kweli dunia na ulimwengu chini yake ya Mungu tena baba samehe. Wazalamu anasema kafa mlomo. Nimekoma mimi, maana nilikuwa nikitoka huko nikipita nakutana hapa hapa, tena nyumba kama dunia nzima iko moja tu. Faza. Faza umeninyoosha.
Eh.
Sasa nipoza mimi leo sasa kwa hesabu watu kinoko.
Nisikilize kijana. Dunia ina mambo mengi sana.
Sana faza.
Na ili uishi kwa amani katika hii dunia, unatakiwa uwe na vitu hivi Vitu hivi
Vitatu. Vitatu.
Vya msingi sana kwako.
Ndio faza.
Kwanza nidhamu. Pili hekima. Tatu busara.
Kwa hiyo vifaa vyote vile nilivyokosa nilipofika hapa.
Alafu la mwisho ambalo wewe kulitambua kwamba binadamu wanatofautiana
Ndio. Kabisa faza.
Kuna watu na majitu.
Ai, kwa wewe jitu. Faza nimekoma kwa Mungu.
Kwa hiyo usione kila binadamu wanaotembea na miguu miwili ukajua ni binadamu. Wengine sio binadamu.
Ah, kwa Mungu kweli.
Sasa leo nafikiri discipline niliyokupa itakuwa fundisho kwa wajinga wajinga na wapumbavu kama wewe.
Faza samehe kwa Mungu, samehe faza, samehe.
Pumbavu.
Faza, kwa hapo ndo mnisamehe.
Kumbukumbu hazijarudi?
Zimerudi, zimerudi.
Zimerudi eh?
Zimerudi data.
Usirudie siku nyingine.
Sasa faza, nisaidie kitu kimoja baba yangu. Yaani muda niliyopoteza nimepoteza sana kwa idadi za watu, zisaidie kunijazia humu wengine. Ili idadi zirudi kama za kawaida.
Sawa. Sawa.
Nimepatikana
Wengine sisi sio binadamu, ni majini genius.
kweli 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 faza, kwa Mungu nimekoma.
Tayari.
Ngoja nikushike faza kama waidi.
Uwe na adabu sana siku nyingine.
Sana faza.
Babu.
Faza, kweli nipite wapi? Mpite huko niende huko?
Njia yoyote utaitumia hapo unafika nyumbani.
Sasa hivi nafika nyumbani.
Njia yoyote.
Faza, nashukuru baba yangu.
Awe nenda, nenda. Sihitaji mkono wako.
Koma bibi yake Mungu.
Nenda. Ukawaambie wenzio. Lazima binadamu uwe na vitu hivi
Vitatu faza.
Kimoja, cha pili, cha tatu,
Busara, hekima,